Kampeni nilipita na mimi mwenyewe nilikwama, kwa hiyo napafahamu vizuri sana. Mtendaji ananiambia ameshaliombea fedha na huwa linatengewa fedha kwenye bajeti. Nitapambana kuhakikisha pale kwa Wambili daraja lile linajengwa na mitaa ile mitatu inaunganishwa kwa uhakika. Kiko kivuko cha Lubakaya shule, sikupata fursa ya kupita leo, lakini nitapata fursa siku nyingine ya kupita. Lakini kwa kuwa vivuko hivi naamini tulishamtuma meneja wa TARURA huku kuja kuzunguka, na baada ya ziara yangu timu yangu ya ofisi yangu itapita kuzunguka, vyote vitafanyiwa kazi, tujue gharama yake, vile vyenye kuweza kuanza kwa haraka vianze, vile vidogo vidogo vya miguu nafahamu kabisa kwamba katika vitu ambavyo nimeelekeza sana fedha za mfuko wa jimbo kufanya ni vile vivuko ambavyo watoto wetu kipindi cha mvua hawawezi kwenda shuleni. Lazima hivyo tutavifanya kwa haraka sana, na vile vya gharama ya kati tutajua jinsi ya kufanya, na vile vya gharama kubwa kama hiki cha kwa Wambili tutaendelea kuisukuma serikali ili itenge fedha kwa ajili ya kuhakikisha vivuko hivi vinapitika. Pale kwa Mama Yusufu, bahati mbaya kwenye mzunguko wetu tulipaacha, lakini tutapita tuone nini kinaweza kufanyika. Lakini kubwa ambao tumekubaliana, tutaendelea kuboresha barabara za ndani, tutaendelea kuchonga barabara ambazo zikichongwa zitapunguza adha kwa wananchi, lakini tutaendelea kuishukuru, kuishauri na kuisukuma serikali ili iweze kuidhinisha mradi wa DMDP unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, ili katika barabara zinazonufaika tuhakikishe na hapa Zingiziwa mnapata barabara ya lami. Mtazamo wangu mimi umebaki huo huo, na tumezidi kushauriana na viongozi wa kata. Bado mimi naamini hii barabara inayotoka Chanika inapita mtaa huu wa Gogo inaenda Nzasa, ikijengwa vizuri kwa kiwango cha lami itasaidia kufungua sana uchumi wa kata hii ya Zingiziwa. Naendelea kufanya mazungumzo na wenzetu wa TARURA, tutaendelea kushauriana, tutaendelea kuishauri serikali ifike wakati tuweze kujenga angalau baadhi ya barabara kwenye kata hii, ili tulivyoingia sisi na tutapomaliza miaka yetu mitano tuwe na barabara tunaweza kuionyesha kwa kidole kwamba imejengwa kwa kiwango cha lami na wananchi wamepunguza adha wanazozipata kipindi cha mvua. Ndugu zangu wananchi wa Zingiziwa, liko swala la umeme. Mheshimiwa Diwani ameelezea vizuri sana kwamba tunawashukuru sana serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana Waziri wa Nishati Dr. Menard Kalemani ambao wametusaidia, tulipata kilomita 114 za REA, na katika kata iliyopata kilomita nyingi zaidi ni kata ya Zingiziwa. Lakini zangu tukubaliane kwamba maendeleo yanakuja hatua kwa hatua. Yako maeneo nafahamu, wako wananchi wengi wananipigia simu, wengi wananitumia message kwamba umeme haujafika kwenye maeneo yao. Niwathibitishie, serikali imedhamiria kusambaza umeme kwenye kila mtaa na mitaa yote ya kata ya Zingiziwa itafikishiwa umeme. Hii ni ahadi ya serikali. Tunazungumza ahadi tuliopewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na Mheshimiwa Waziri Kalemani amelithibitishia Bunge, na mimi nimetoka bungeni na wathibitishia kwamba maeneo yote ambayo tumepita ambapo umeme hujafika, katibu wangu atapita na meneja wa TANESCO, tutaangalia kama yako kwenye hesabu ya REA, tutaishauri serikali, tutaiandikia, tutasema, tutahakikisha wananchi wote wanaotaka kuingiza umeme kwenye majumba yao wanafikishiwa umeme. Lakini yako maeneo ambayo umeme umefika, sema kuna tatizo la umeme mdogo, low voltage. Maeneo ya Nzasa tumepata tatizo hilo, yako maeneo mengi tumepata tatizo hilo, tumeshauriwa na wananchi. Tutaendelea kuishauri TANESCO kuendelea kuboresha miundombinu yao ili kule ambapo umeme unaonekana ni mdogo waweze kuongeza uwezo wa kusambaza umeme, waongeze transformer. Na nimeambiwa na mwenyekiti wa mtaa mmoja kwamba yako maeneo kwenye michoro aliyokuwa nayo transformer zinazoonyeshwa pale na zilizofungwa kwenye miradi hii ziko tofauti. Nimemwelekeza yeye na katibu waende kwa meneja wa TANESCO ili wapitie mchoro wote wa miradi inayotekelezwa, tuone kama transformer zilizopitishwa kwenye mradi ndio zilizotekelezwa kule kwa wananchi. Tunataka mradi unaodhaminiwa na serikali yetu, mradi unaogharamiwa kwa kodi za walipa kodi ninyi wa Tanzania, utekelezwe kwa mujibu wa mkataba. Pale inapotakiwa transformer ya kVA 50 ifungwe kVA 50 na sio vinginevyo. Inapofungwa 200 ya 150 ifungwe kama ilivyoainishwa kwenye mkataba, ili wananchi waweze kupata huduma bora zaidi. Ndugu zangu, tumie fursa hii kidhati kuishukuru serikali. Kata hii ya Zingiziwa kuna wananchi walikuwa wanaunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000, lakini kuna wananchi walikuwa wanaunganishiwa umeme kwa shilingi 320,000, 500,000 na kitu, 600,000 na zaidi, kutokana na jinsi mtu alivyo mbali na nguzo, na wengine walikuwa wanaonekana kama hawatakiwi kuunganishiwa umeme wa REA. Kweli si kweli? Kupitia bajeti ya mwaka 2021 2022, serikali imeamua kila mwananchi anayetaka kuunganishiwa umeme ni shilingi 27,000 tu. Kwa niaba yenu nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nimshukuru sana serikali yake kwa kuona kwamba wananchi wa Tanzania, wananchi wa Zingiziwa, wananchi wa jimbo la Ukonga na wenyewe wana haki ya kuunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000, na sasa kazi inabaki kwetu na kazi ya usambazaji umeme kwenye maeneo ambayo umeme haujafika ili tuweze kuboresha maisha yetu. Ndugu zangu wa Zingiziwa, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, hali ya soko sio nzuri, na amesema vizuri kwamba katika miradi ya DMDP imejenga masoko maeneo mengi ya Dar es Salaam, lakini hakuna hata soko moja limejengwa kwenye jimbo la Ukonga. Tuna haki na sisi ya kudai kujengewa soko la kisasa. Ni wakati wetu na sisi kuiomba serikali hapa Zingiziwa lijengwe soko la kisasa. Zingiziwa ni center. Hapa wananchi wanaotoka maeneo ya Kisarawe, wanaotoka maeneo hapa ya Masaki, wananchi wanaotoka Mvuti, wananchi wenyewe wa Zingiziwa, Wachanika wanaweza kupata huduma zao kwenye soko hili. Mimi niombe nilichukue. Nitaiomba serikali, nitaomba waje waone, tuje kuona, nitamleta hapo waziri wa TAMISEMI nikimuomba akiridhia aje aone atusaidie. Mimi nataka hapa tukirudi wakati mwingine tuwe na soko tofauti na hili tunaliona sasa. Lakini ujenzi wa soko hili tumekubaliana na Mheshimiwa Diwani uendane na kuwapata wafanyabiashara wa kufanya biashara. Maana wakati mwingine kunakuwa na masoko alafu wakati wa kugawa vizimba badala ya kuwagawia wafanyabiashara tunagawana sisi wenyewe. Ukishasikia kuna soko Zingiziwa, basi mbunge naye anakuwa na kizimba, mke wa mbunge ana kizimba, biashara hafanyi, anangoja pachangamke eti aje ampangishe mtu. Hilo jambo kwenye jimbo la Ukonga sitaki kulisikia. Tumekubaliana na diwani na mtendaji wakae na wafanyabiashara wale waliokosa maeneo, wapite humu sokoni wakague wafanyabiashara, kuwe na rejista ya kudumu wafanyabiashara. Nikirudi wakati ujao nitapita mwenyewe, tuanze kuulizana, na wewe unafanya biashara gani? Kizimba ni cha kwako. Hatuwezi kutaka mtu kwenye soko la serikali kukawa na mtu mwingine kageuka mwenye nyumba anampangisha Mtanzania mwenzake. Na nimwambia pale asubuhi, nikamwambia tatizo la mbunge wenu, kuna wakati nilikuwa kijana naelekea kwenye utu uzima, niko hapa katikati hata sijielewi vizuri. Kwa pale anapohitajika mambo kidogo ya kufanya fanya nguvu nguvu ya kihuni kidogo hivi, naweza nikakumbukia nilikotoka. Lakini wakati mwingine najirudisha huku ninakoenda. Ndio maana nikaomba sana Mheshimiwa Diwani na kamati yake ya maendeleo ya kata, hebu fanyeni hii kazi. Hizo kelele mnazozisikia maana yake hiki ninachosema ni kweli.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.